Kwenye Mkasi leo inabidi tuwakaribishe kwa sababu hiki ni kipindi cha mwisho kabisa cha msimu huu wa mwaka 2014 kwenda 15. Kwa haraka haraka tu ni kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye jamii yetu, lakini kikubwa ambacho kinazungumziwa sana ni swala zima la uchaguzi wa rais wa mwaka huu, na kwa sababu sisi ni vijana na vijana ndo ambao wanazungumzia sana ya maswala. Leo nimepata nafasi ya kuwa na washikaji zangu, ukiachana na Fido Dido aka Awilo pamoja na mshikaji fulani hivi ambaye ni mgumu kuchora kwa mujibu wa Bwana Nathan Mpangala. Tuko na washikaji zetu ambao kwenye suala la social media hasa hasa Twitter wana mchango mkubwa sana kwa kuelimisha jamii kwa vitu ambavyo wanavisema na kuvipoint. Sawa? Tutazungumzia vitu vingi, swala la uchaguzi kama nilivyokuambia, umuhimu wa social media, sababu kuna wale ambao nawajua mimi, wale ana bando lake toka asubuhi mpaka jioni, kazi yake kuangalia Pornhub tu au kusnitch watu, nani kafanya nini, nani kafanya nini.
Au timu nini?
Zamu yangu kuongea. Anyways, so tutazungumzia hiyo, tutazungumzia masuala ya katiba, tutazungumzia masuala ambayo yanahusu vijana na mambo mengine kibao. So karibu sana. Naonekana nimechoka kidogo kwa sababu nahisi na mimi naweza nikatangaza nia ya kwenda kula muda wowote kuanzia sasa. Karibuni sana jamani.
Asante.
Okay, so kwa kuanza tuanze kujiintroduce mmoja baada ya mwingine, au sio? Na vitu ambavyo mnafanya kama hamtojali.
Mimi naitwa Salim, ni mfanyabiashara.
Gani?
Nimejiajiri.
Ah, okay.
Okay.
Biashara ya bata nini?
Hapana, biashara yangu ni tours na watu wa tours sisi.
Okay, nice.
Yeah. Mimi naitwa PatNanyaro.
Nice.
Kishughuli hasa mimi fani yangu ni kwa Kiingereza wanaita bean counter au kufanya mahesabu ya watu.
Okay.
Niko na kwenye sekta binafsi, sekta ya maliasili, especially kwenye sekta ya madini.
Okay. Ah, jamaa ndo wanatuibiaga hapa.
Huyu mzuri kukaba mshikaji wangu.
Huyu ndo mzuri kukaba huyu.
Huyu mzuri kukaba, huyu nakusubiria nje black.
Yule kule pia umemsikia?
Hata huyu ana hela.
Yule mfanya biashara, usishangae na shati lake la dogi dogi, mambo yake mazuri.
Tutawavizia tu. Unajifanya unawaita kwenye birthday Tandale kule.
Yuko vizuri.
Mimi naitwa Rahma Bajun, ni mdau wa maendeleo. Napenda kutumia siku hizi neno mdau wa maendeleo kwa sababu kusema mwanaharakati tayari kuna perception mbaya kwa mwanaharakati.
Okay.
Nafanya kazi na asasi za kiraia. Sasa hivi niko na taasisi inaitwa Restless Development kama msimamizi mkuu wa mradi wa masuala ya uchaguzi.
Okay. Okay. Ah, nice. Tuko vizuri. Mimi naitwa Salama, washikaji zangu wananiita Cheupe, SJ Kistuli, dogo dogore cha upepo, anytime unaweza kunibeba ukaniweka kwenye kwapa, no, sio kwenye kwapa. Anyway, endelea.
Mimi naitwa Given Edward, najihusisha na masuala ya kusaidia vijana.
Okay.
Nafanya kazi na Tanzania Youth Vision Association ya kama mkuu wa idara ya habari na utafiti.
Okay. Okay.
Yeah.
Wewe ndo ambaye ulichukua katuzo fulani hivi kama malkia. Mpunga, unao mpunga au bado eh?
Hapana, hapana, bado mwezi wa sita.
Oh, bwana, hadi mwezi katoa. Basi mwezi wa 6 ukiongeza miezi 4 kwa mbele inakuwa birthday yangu, kwa hiyo tutawasiliana.
Unasita
Tuwasiliane.
Okay. Wewe bwana.
Ah, mimi naitwa Bwana Mbaraka Hassan.
Tuache kidogo.
Endelea.
Okay.
ataongea sana, atasema sijui nini nini Masaki,
Ehe.
Umemwona wewe mwenyewe unataka kujipa tena anko wako Awilo nini, maana
nini nini.
Ah, shavu inajulikana lile.
mnajulikana. La Awilo.
Ah, najua lile shavu la kule Masaki.
Yeah.
Endelea.
Mko vizuri, mko vizuri.
Si tuende zetu.
Sikiliza. Ambacho mimi najaribu kufanya leo ni kuacha mjielezee. Muelezee vitu ambavyo mnazungumzaga kwenye ma social media. Mimi huwa napenda sana kutizama na inategemea na nimeamka na mood gani. Kama mood zenu na za kwangu ziko tofauti, mara nyingi huwa nawaacha muende, kazi yangu kusoma tu. Saa zingine natema mate pembeni, saa zingine nameza mate, saa zingine nacheka, saa zingine naona ouch, huyu alofuatwa leo. Masinema sana. So kwanza tuzungumzie uhuru wa social network, au sio? Ina faida gani kwa kijana wa Tanzania? Na mnafikiri inatumika kwa kama ipasavyo ama tuna uabuse wa uhuru ambao tuko nao?
Kwa Tanzania naona uhuru upo, lakini sio hatujafikia mahali ambapo wamefikia wenzetu wa Kenya labda, ambapo hivi karibuni tumesikia kuna sheria zimepitishwa ambazo zinawafuatilia watu kila wanachokisema kwenye social media. Na kama kinakinzana na taratibu zinazokubalika, nikisema zinakubalika na maana kwamba zinaonekana unapingana na wakubwa, then unaweza ukaingia matatani.
Right.
Lakini pia kuna nchi nyingine ambako social media imekuwa zinakuwa zina restriction.
Kama China kuna baadhi ya social media ambazo sisi tunazitumia huku hazitumiki China wala haziapply.
Sasa.
Lakini naweza nikasema kwetu hapa kumekuwa kuna kama a bit of relaxation. Watu wako free kutumia social media wanavyotaka, na tumeona watu wakiongea vitu tofauti tofauti, na ni mara chache sana tumesikia kwamba mtu ameingia into trouble because of what they say on social media.
So is it a good thing or a bad thing?
Kama alichoongea Pati, social media as a social media inategemea na nani ana simu mkononi. Social media ni kitu kizuri kwa aliyeishika, inategemea umri, maisha anayoishi, tabia yake. Kwa mfano mimi ni nafanya biashara, naweza kuitumia social media kupata biashara zangu ninazozifanya kupitia watu mbalimbali kwenye social media.
Sasa.
Lakini kuna kijana anataka kutukana mtu, atamtukana kupitia social media. Kwa hiyo kwa Tanzania, let's say kwa mtu binafsi, basi social media inatumika 100% kwa mtu binafsi, kutegemea na yule aliyeishika simu. Lakini kwa kimaendeleo kama nchi au kama jamii, social media inatumika let's say asilimia 40 mpaka 50 kwa manufaa. Lakini asilimia kubwa iliyobakia, nani kavaa nini, tumtukane nani, huyu kaniudhi. Tofauti na Kenya. Kenya walilazimisha shirika la ndege liombe msamaha kwa kutumia social media. Kenya waliweza kuifanya CNN izungumze kupitia social media, lakini sisi hatuwezi tukafanya hivyo kwa sababu tumegawanyika sana. Social media kila mtu anaitumia. Mwingine anasema wanaongea hao, nani kapigwa mtu, waache waongee, mimi hanihusu, mimi masuala ya siasa hayanihusu. Mimi hapa huyu leo amevaa nguo gani, huyu ni mtukane. Ushaona? Kwa hiyo social media kama mtu binafsi imetumika ipasavyo, lakini kama tabia na mwenendo wa jamii yetu haijatumika ipasavyo.
Okay.
Oh, sorry.
Keep go ahead.
Kongo nilikuwa nafuatilia ni wiki hii, serikali iliamua kuzima mitambo ambayo inasimamia social networks zote kwa sababu ya watu ya kwa sababu ya interruption. Wao wengine wanatukana, wengine wanafanyaje, wengine wanafanya nini. Kwa hiyo serikali ilizima. Then wanafunzi na wafanyabiashara ambao hizo issue za matusi haziwahusu wakaanza kucomplain BBC kwamba kitu ambacho serikali imefanya sio kizuri. Sidhani kama wameshawasha mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa nyinyi sasa ambao mko kwenye hayo mambo kwa muda mrefu, mnafikiri serikali ilifanya makosa au ilitakiwa wafuatilie hao ambao wanatumia vibaya?
Mi labda niseme social media ina uzuri wake na ubaya wake kama Salama alivyouliza mwanzoni, lakini inategemea zaidi kama alivyosema Salim, nani anaitumia na unaingia kwenye social media kwa dhumuni lipi.
Of course.
Kwa mfano mimi kama Rahma, watu wakiangalia sana kama Twitter, natumiaje Twitter? Nimefanya kampeni kadha wa kadha, unaanzisha hashtag na nyingine za kiofisi. Nimeanzisha hashtag ya uchaguzi 2014 wakati tunafanya monitoring ya local government election ilikuwa inaendelea nchini. Kwa unapata report, watu walikuwa wana report kwenye ile, unapata report huku kumetokea kitu gani, changamoto zipi za uchaguzi, wapi pameendeka vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunapata picha nzuri ya uchaguzi na pia kujipanga, kwa sababu tunaposema tunaelekea kwenye uchaguzi 2015, tunataka kuona uchaguzi mdogo uliofanyika, mambo gani yalitokea na tujipange vipi wakati tunajiandaa kwenye uchaguzi mkubwa. Lakini kuna mambo mengine mengi ambayo yanafanyika kwenye hii mitandao ya kijamii ambayo ni mema. Kuna kampeni nyingi, kuna jitihada nyingi zimeanzishwa kwenye hii mitandao, kuna watu wanafanya biashara. Mimi akaunti yangu ya Instagram inatangaza biashara zangu binafsi ambazo nafanya. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu nzuri ya mimi kujinadi kwenye biashara zangu.
Right.
Lakini kuna mtu mwingine kama alivyosema, anaingia kwenye social media kwa nia na madhumuni, nataka kwenda kumtukana mtu fulani, labda nimefungua account kwa sababu hiyo. Kuna watu wanaingia kwa ajili ya kuweka vitu kama porn au nini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema social media ina uzuri wake na ina ubaya wake.
Okay.
Kikubwa kama nchi, nafikiri Tanzania tuko tunazungumza kupitisha sheria ya cyberbullying. Na ni vitu ambavyo vimetukuta sisi kama nchi. Tumeona cases nyingi ambazo zimetokea chache hapa katikati za watu ambao wengine wanadhurika au wengine wanafariki kwa sababu ya cyber na cyber crimes zimekuwa kubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kikubwa sio kufunga, kwa sababu hii social media imeleta maendeleo au inaleta maendeleo, lakini pia ina madhara yake. Ni kupitisha sheria mbalimbali ambazo zinaweza zikatuongoza kama nchi. Endapo utakiuka yale mazuri ambayo yanatekelezeka na social media, basi uchukuliwe, wanasema sheria ichukue mkondo wake.
Mkondo wake. Wewe umefaidika wewe?
Mimi nimefaidika kwa kiasi kikubwa na ningependa pia kuchangia alichokisema.
Mm.
Kabla hujazima mitandao ya kijamii inabidi uangalie na watumiaji wake. Pengine wachache ndio wameharibu, lakini kuna watu ambao wameinvest hela katika social media. Kuna makampuni, kuna mashirika ya kimataifa wanajaribu kuzuia hili, wanajaribu kupromote hili.
Kuna makampuni yanalipa mamilioni, wana outsource kampuni kwa ajili ya social media kutangaza bidhaa. Unapozima utakuwa umeweza kuwadhibiti wale wanaotukana, lakini kuna watu umeingizia hasara. Kuna mashirika makubwa kama makubwa ya kimataifa yanajaribu kuingia nchi fulani. Kwa hiyo wana set millions of dollars kwa ajili ya social media. Ina maana ukizima social media, wale kazi zao tena hakuna. Ina maana hakuna cha maana ambacho wamekifanya.
Okay.
Lakini pia binafsi kufaidika na social media, unaweza kukutana na watu mbalimbali. Kwa mfano wanaharakati labda au wadau wengine wa maendeleo ya vijana nje ya Tanzania. Wanaandaa discussions ambazo zinafanyika Twitter, mnajadiliana mambo mbalimbali, wanakuwa interested, mnawasiliana DM, saa nyingine mnakutana, mnapanga mambo ya maendeleo. Kwa hiyo yani ni muhimu kujua kwamba
Totos pia, eh? Mambo yako yale.
hapana.
Mzee wa kuslide.
Hapana.
Kama Giroud mzee. Eh?
Wapo wanatumia kwa lengo hilo na wanafanikiwa wengine.
Of course, of course.
Wapo wanaofanikiwa kwa hilo, lakini pia ni muhimu serikali izingatie kwamba mtumiaji ni zaidi ya mmoja na malengo ni zaidi ya moja. Kwa hiyo kwa sababu kitu kimoja kimetokea kwa muda mfupi, usitumie ile tension ya ghafla kufanya jambo ambalo litawadhuru watu wote.
Okay.
Mm.
Okay, nataka niwape mfano mmoja. Endelea.
Kujibu swali la brother hapa, nani jina?
John.
John, Awilo pia unaweza ku.
John Awilo. Umezungumzia kuhusu Kongo. Kilichotokea Kongo sio kufunga social medias kwa sababu ya watu kuabuse social medias, lakini kwa sababu ya freedom of speech.
Mhm.
Kama ukiangalia Kongo walipitisha sheria, walitaka kupitisha sheria kama uchaguzi usifanyike mara hii, ufanyike uahirishwe 2016 kwa sababu mpaka wapitishe sensa. Wananchi wa Kongo wakagoma. Lakini kwa sababu jeshi lilifanikiwa kuwazuia watu wasikusanyike sehemu mbalimbali, wakatumia social media kama platform ya kukutana.
Kufanya kama mm.
Kwa watu wakawa wanapeana motisha, wakaanzisha hashtag moja ile Telema. Ushaona?
Mm.
Wakaanzisha hii hashtag, ikawa ni ile hashtag inatumika kutuma picha kama polisi ameua mtu sehemu, polisi wamepiga mabomu sehemu. Ukibonyeza Telema utakuta kila kitu. Kwa jambo la kwanza kuzuia ile freedom ya dunia kujua nini kinatokea Kongo. Jambo la kwanza wakaamua kuzima social media. Lakini bahati mbaya sasa walizima wakiwa wamechelewa, kwa sababu effect ilikuwa imeshafika mbali na ikabidi serikali ya Kongo, bunge libadilishe sasa ile sheria, waizuie ile sheria.
Mm.
Kwa hiyo social media zinaweza kutumika kutoa mawazo ya wananchi, na imeonekana sehemu nyingi, uprising ya nchi za Kiarabu, Tunisia, Misri,
Yeah, I was gonna go there. Yeah.
Mm.
Algeria, imeondoa nini, Libya imeondoa viongozi, social media imeondoa viongozi, watu wameweka viongozi wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo social media kwa utawala uliopo madarakani, kwa wananchi ambao wameamka, social media kwao ni tatizo.
Mm.
Ndio maana kama Kongo, nchi ambazo hazitaki kusikiliza, tunashukuru Mungu sisi Tanzania bado hakuna mtu ameingia matatizoni kwa kuandika chochote.
Mm.
Watu wanaandika kiongozi fulani hivi, kiongozi fulani hivi. Tumeachwa kwa sababu ya tunakuwa
Nashukuru umeweka tu.
tumeachwa, tunakuwa kwenye freedom of expression, freedom of speech, tofauti na nchi ambazo viongozi hawataki kusikia
Mm.
Sasa hivi
kinachoongelewa na watu, ndio maana wanakazima.
Unafikiri hicho kitu ambacho kinafanyika hakina hasara labda kwa tunaongelea kwa Tanzania sasa.
sorry.
Unaiona hasara yake vipi yani? Kwa kuachia watu wa uhuru kiasi hicho?
Tanzania tunakuwa kwa maana ya uchumi, demokrasia, kijamii. Kwa hiyo unapozuia social medias, maanake umezuia ule ukuaji wote. Lazima uwe umejipanga kama serikali, uwe na mkakati. Kwa mfano wa China, China anazuia watu wawe na wasiwe na let's say Facebook, Twitter, wawe na ya kwao wao walioitunga, kwa sababu wanataka watu wa interact na wao wenyewe.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wao wameshajiwekea mikakati yao ya kimaendeleo ya kwao. Tutajenga uchumi wetu moja kwa kulima, kuweka viwanda, hatutaki umagharibi, hatutaki elimu ya kimagharibi, washajiwekea wao. Lakini je, sisi Watanzania kama Watanzania tunaweza tunayo mipango ya kufanya ili tujizuie sisi tusiinteract na watu wa nje, kujifunza mambo mengi ya nje, kwa sababu sisi wenyewe tunajiweza, hatujiwezi.
Mm.
Kwa hiyo social media inatusaidia kule kukua ambao tulikuwa tunaendelea.
Okay.
Mimi labda nitofautiane kidogo na Salim Salama.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri hicho ulichouliza kwamba unafikiri ina effect gani?
Mhm.
Suala sio wananchi kuachiwa kuzungumza, lakini wazungumze yapi? Hilo ndo mimi naliona swala la msingi. Na matumizi hasa ya hizi social media. Kama tunafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi, sawa.
Lakini kama tunafanya kwa ajili ya kuharibu nchi, baadaye tunaweza tukasema sasa hivi tunaona kawaida, kwa watu wanakuwa wakielewa hivyo, wakikomaa hivyo. Kesho na kesho kutwa mtoto ameshakuwa sugu, kumrudisha kwenye mstari wakati tunataka sasa hapa ndo iwe limit, itakuwa ni changamoto. Kwa mimi kikubwa ambacho nakiona, hata kama tunapata uhuru kiasi gani wa kuzungumza, lakini tuzungumze yapi? Kwa sababu hata unaposema, unapomtusi mtu tayari pale umetenda kosa. Lakini kwenye social media watu wanatukana sana.
Mm.
Vibaya mno.
Na tunaachwa hivi hivi, mtu anatukana. Hata wakati mwingine sasa hivi tunaona hata rais anatukanwa, na sisi tunaona ni kitu cha kawaida kwa sababu yuko rais fulani.
Mm.
Tunasahau kwamba urais ni institution, sio mtu. Akiondoka leo, kwa mfano, rais wa jamhuri, akaja mwingine ambaye hataweza kuhold hivi kwa sababu sheria inamtaka ile institution ipate heshima yake. Ina maana ni watu wengi sana wataingia matatizoni. Kwa hiyo kuna haja ya mambo kuwekwa clear kuanzia sasa hivi kwamba hata unapotumia social media kuna mipaka, kila kitu kina mipaka yake.
Okay, naomba no, samahani kidogo.
Kwenye
Hapo hapo kwenye swala la watu kuadhibiwa, watu kuonyeshwa kwamba hii haifai, hii inafaa. Tumekuwa tuna utaratibu wa kuchukulia poa sana vitu.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kwa mfano kama hivyo, mtu katukana kwenye mtandao wa kijamii, okay? Amefanya kitu ambacho hakiko sawa.
Sawa sawa.
Hakuna kitu chochote kinafanyika. Hivi karibuni kwa kuna story ya baadhi ya wasanii simu zao kuwa hacked na watu wengine.
Mm.
Watu wakaumia, watu wameibiwa pesa zao, au sio? Na kuna siku nilikuwa nasikiliza redio, watu wa TCRA wakawa wanazungumza kwamba kila mtu ana haki ya kupata haki yake. Kama umetukanwa na unaijua namba iliyokutukana kwa simu kwa mfano, unaenda unaripoti, huyo mtu atafanyiwa kazi. Lakini tumekuwa na tabia ya kupuuzia vitu kwamba ai, ndo kashantukana tena, au sio?
mm.
Mnahisi kuna haja ya elimu kutolewa kwa kila mtu kuambiwa kwamba bwana, hii iko hivi, ikiwa hivi unaweza kufanya hivi, na ukifanya hivi itakuwa hivi na hivi na hivi. Mnahisi kuna huo umuhimu na nani anatakiwa kufanya hiyo kazi?
Nadhani la msingi Darama aliongea hapa mapema kuhusu kuwepo kwa sheria ambayo inadhibiti matumizi ya mitandao ya jamii na njia za mawasiliano. Lakini pia nadhani watu wangapi wanajua kwamba TCRA ina exist na TCRA inaweza ikawasaidiaje? Hilo ni swala la kwanza. Na watumiaji wa mitandao ya kijamii na hii mifumo ya mawasiliano ya kielektroniki wako wengi, lakini hawajui control iko wapi. Lakini la pili pia sheria, kuna sheria gani ambayo hata nikijua leo kama nimetendewa ndivyo sivyo kwenye mitandao ya kijamii nitaenda kulalamika. Sawa, kuna criminal procedures ambazo zinaweza zika apply kama kuna vitisho labda vinaweza vya kimaisha au vya kihalifu, kama ni kesi kama uliotaja ya wasanii ambao walipata kama scheme za kitapeli.
Vya maisha. Yeah.
Lakini mfano matumizi mabaya tunayoona kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wanatukanwa live. Je, mtu kama yule anaweza akasema kwamba anapeleka ule ushahidi? Je, kuna system yote ambayo inaweza ikamtetea mtu akaweza kupata haki yake?
Mm.
Au sio kupata haki yake tu. Tukiongelea swala la kupata haki, tayari damage ishafanyika. Je, kuna system ambayo inaweza ikazuia kosa hilo lisitokee kabla halijatokea?
Very good question.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa sasa tulipo ni kuwa hata kama mimi nitakutukana, let's say tukiachia message ya kawaida, kama tunazungumzia social media, Twitter, Facebook, Instagram, kama mimi nitakutukana Salama, ukachukua ile ushahidi ukapeleka kwa sheria yetu sasa hivi, mimi kama nitafuta hakuna ushahidi kwa sheria yetu ya sasa hivi iliyopo,
Really?
Mm.
Hata kama nimepiga picha?
hakuna. Hata kama ume screenshot hakuna ushahidi.
Hapana.
Wanataka soft evidence
Photoshop.
Mm.
kuwa mimi kwenye simu yangu ipo nimekutukana. Kama nitakutumia message ya kawaida kwenye mnara ipo, hiyo ni kesi nyingine. Lakini kwa kesi ya social media kama utaenda kushtaki, huo ushahidi hakuna. Kwa hiyo moja, tunataka sheria, lakini pili elimu, tatu mfumo. Tutakataza watu wasitukane kwenye social media, lakini mtaani kuna watoto wanaitwa panyarodi, hawapo kwenye social media.
Mm.
Hawajakatazwa kwa sheria ya social media kutukana watu wala kuibia, lakini wanaiba. Kwa turudi kwenye mfumo, tumefeli kuanzia family level. Mimi siwezi leo nikatoka nikakutukana Salama kama sijafeli.
Yeah.
Mimi nilivyokuzwa ndio kuna tatizo. Sheria haiwezi kuzuia hapo. Huwezi kumkunja huyu samaki sasa wakati ushamkaanga. Kwa turudi, kama tunataka kuzuia, tuweke sheria ambayo ushahidi utakuwepo kuzuia, kwa sababu kwenye jamii haiwezekani ukawanyoosha wote. Lakini kuzuia 80% basi ni kuijenga family upya,
Mm.
Mm.
Ndio.
kuanzia malezi yetu, kuanzia watoto. Nitakupa mfano. Tunavyolelewa. Kitabu cha darasa la 5 kuna hadithi ya watoto wako juu ya mti.
Wameenda kuchunga mbuzi. Wale watoto wanapiga story, mmoja anamhadisia mwenzie kama mimi baba yangu ana ngoma kubwa sana. Ile ngoma ukiiweka magari yanapita chini. Ikipigwa vijiji vyote vinasikia. Sisi kwetu ni matajiri, tuna ngoma kubwa kiasi kwamba ukubwa wake ni kama daraja. Sasa mimi siku ile nilikuwa nasoma nikajiuliza, tunamfundisha nini huyu mtoto anayesoma? Tumekosa stori za kweli za kujifunza Kiswahili, sababu hiki ni kitabu cha Kiswahili. Tumekosa stori za kweli za kumfundisha mtoto hadi tulete stori ya uongo ya ngoma. Kwa kuanzia udogoni, kumbe tunamfundisha kusema uongo. Kesho kutwa akija kudanganya bungeni, unamkamata kwa sheria ipi wakati umemfundisha mwenyewe toka utotoni? Kwa hizi social medias, elimu, sheria, lakini tuangalie upya sasa malezi yetu. Hilo ndio kubwa kuliko yote.
I like that a lot.
Sasa hivi kutokana na hili swala la uchaguzi kukaribia, tunaona mpaka wanasiasa baadhi wameshaanza kuingia kwenye hizi social media, mtu kujionyesha kama yeye mkweli, labda anajionyesha kwamba historia yake anapokuwa yuko na wananchi na anawahutubia au nini. Unafikiri kwa upande mwingine, mnafikiri ni sawa pia au kuna umuhimu pia wa wao wanavyofanya mambo yao waonekane, mtu kama kujionyesha anachofanya nini kwa wananchi kupitia social media?
Binafsi naamini kwamba sio jambo baya, lakini inabidi ujue kwamba kama kweli unataka watu wajue, then usiweke effort nyingi sana kwenye social media, kwa sababu Watanzania wote walikuwa katika mtandao nadhani ni milioni 2 na tuko Watanzania milioni 40. Sasa ukifocus katika milioni 2 afu unaacha wengine milioni 38 na zaidi ya hapo, utakuwa umeelimisha wachache. Kama kweli ni kitu kizuri unachokifanya, tafuta njia ambayo utaweza kuwafikia wote, lakini kufocus kwenye media itakuwa ina mvuto wa kiteknolojia, lakini impact yake ndogo, kwa sababu unawafikia ni watu wachache sana. Kwa hiyo kama ni kitu tangible, then tafuta, fanya social medias, but then kisiwe ndio kitu pekee ambacho unakitegemea.
Tuchukulie mfano, tumuongelee Maria Sarungi. Maria Sarungi ana kitu inaitwa Change Tanzania on social media, is it?
Yeah.
Do you think iko successful?
Yeah,
Kwa namna fulani mimi naweza nikaona iko successful kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo pamoja na changamoto nyingi, kuna baadhi ya vitu ambavyo hiyo Change Tanzania kama kampeni imefanikiwa. Nakumbuka kipindi cha sim card tax, kitu kama hicho, tulikuwa tulipe tax.
Yeah, SIM card tax.
Ile Change Tanzania ilifanya effort kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na wakati mwingine nakumbuka hata baadhi ya attacks zilienda kwa viongozi ama mawaziri na wabunge ambao walikuwa kwenye mitandao wakihojiwa. Ni kama swala ambalo limetoka hapo wakati tunauliza je, wanavyojinadi kwenye mitandao. Inatupa pia nafasi kwa sababu anapoenda kwa wananchi wengi kwenye mkutano wa hadhara, hatupati nafasi ya kuwahoji. Kwenye social media kuna wakati unawahoji maswali, na siku hizi naona kabisa kuna ile ask mheshimiwa fulani, anatoa muda wake, watu wanamhoji maswali, anajibu, anatupa nafasi pia sisi kumchambua taratibu. Je, anatufaa? Ananifaa mimi napoenda kupiga kura yangu nikitaka kumpa ndio, je nimpe ndio ama nimpe hapana? Kwa hiyo mimi naweza nikasema pamoja na changamoto zake nyingi za mtandao wa kijamii, pamoja kwamba ni watu wachache kwa sababu pia na nchi yenyewe bado inakuwa, lakini kwa namna hiyo pia tuna uwezo wa kubadilisha baadhi ya mambo. Sio kampeni hiyo, kuna kampeni nyingine pia achana na Change Tanzania ya Changia Dawati, ambayo kuna wanafunzi ambao walikuwa hawana madawati kwenye shule.
Madawati.
Imeanza taratibu, watu wamechangia shilingi 10, 20, 30 taratibu mpaka sasa hivi tumefikisha madawati 200 au 300 na
200 karibia na 80.
280.
280. Kwa hiyo 280 mara wanafunzi wawili au watatu, ni wanafunzi wengi wamepata madawati. Na hiyo sio kwa nje ya Dar es Salaam, hapa tunazungumzia Dar es Salaam na ni mjini. Kwa hiyo unaanza kuona taratibu kama miji kama hii ambayo ndio ina watu wengi ambao kwenye social media wanaweza wakafanya kampeni kama hizo zenye hashtag na zikawafikia wananchi. Tunavyozidi kukua na nchi na mtandao ukazidi kukua, ina maana yapo mengi ambayo anaweza akaendelea kwenye social media na akailetea nchi maendeleo.
Yeah, nadhani la msingi hapa labda kuongea ni kwamba swala la wanasiasa kuingia kwenye social media, kuna aspect moja ya population ambayo tunasema sisi tunawaita elites. Ni watu ambao wamepata upeo kwa vile wapo karibu na mjini, wapo na teknolojia. Ingawa kama alivyosema Given hapa kwamba kuna population kubwa ya Watanzania ambao hawako kwenye social media. Yeye ana simu, kazi yake kutuma SMS na kupokea simu kama anayo simu. Lakini kwa wale wachache ambao wamefanikiwa kuwepo kwenye mitandao, nadhani tumeweza kuwa karibu na hawa baadhi ya wanasiasa ambao kwenye mitandao ya kijamii. Ni nafasi yetu sisi ambao tumeona ukweli wa hali halisi iliyopo kwenye jamii yetu. Basi tuwaulize maswali, tuwahoji, tuwape changamoto. Alichosema Rahma hapa kuhusu changamoto ya madawati, hakuna mtu alikuwa anajua kwamba shule inaweza ikawa hapa Mji Mwema, kilomita chache kutoka Ikulu, lakini kuna wanafunzi takriban 1000 wanakaa chini hapa Dar es Salaam. Na ilipokuja kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akafunguka macho.
Of course ilikuwa changamoto kubwa, kama hakuna kitu chochote ambacho unakianzisha kwenye social media bila kuwa na changamoto, kwa sababu image ya kwanza inakuja, watu wanaona hawa wanaweza kuwa wasanii. Unaona, hatujuani, tunafahamiana kwa handle za Twitter na account za Facebook, lakini walipoona madawati yamekuwa yamekabidhiwa shuleni, kuna watu wakaona hii kitu ni real. Round ya pili ilikuwa na mafanikio zaidi. Hiyo inaendaje? Tuna transform vipi hiyo ikafika kwa jamii pana zaidi, achia mbali tu issue za madawati, issue za, nadhani issue nyingine tumeacha hapa ni issue ya mgomo wa madaktari, ambapo watu walifunga barabara hapo Salenda.
Irene akakamatwa akawekwa ndani.
Irene akakamatwa mmoja kati ya watu prominent, Change Tanzania.
Kesi ya Change Tanzania.
Watu walifunga barabara kisa cha mgomo wa madaktari. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, social media ina uwezo wa kubadilisha jamii yetu kwa manufaa na ujumbe ukafika papana zaidi. Lakini tuangalie namna gani tunaweza kujenga daraja kutoka kwenye ulimwengu wa kielektronic kufika kwenye real life. Tukutana na wale watu ambao hawana simu, hawana Twitter, hawana Facebook, hawana Instagram, waone kwamba hawa jamaa kweli wana, yeah.
Samahani. Nitakuwa nakosea nikisema kwamba, sio kwa ubaya, nikisema kwamba watu ambao hawatumii mitandao ya kijamii ni wanapitwa sana au hawana akili au hawapati haki zao, kwa sababu wao ni wengi, si ndio?
Katika kipengele cha kusema
Wengi sana.
Wako wengi sana, wengi zaidi ya wanaotumia.
Nilikuwa sijamaliza swali langu kwa sababu kama ulivyosema, watu ambao wako kwenye mitandao ya jamii na viongozi ambao wako kwenye hiyo mitandao ya jamii, watu wanapata nafasi ya kuuliza maswali na hivi na hivi na hivi. Wale ambao hawako kwenye social media pengine hawakufanya effort ya ili nitakuwa nakosea, pengine hawakufanya effort ili wawe huko ili na wao waweze kuuliza swali, kwa sababu sidhani kama wewe kuna mtu alikununulia simu, pengine tu Mungu amekujalia huko mjini. Sidhani kama kuna mtu alikufundisha social media, ni kwa sababu ulikuwa curious, sawa, ukaona hiki kitu ni kitu gani, au tunawasaidia vipi? Wewe unawawakilisha vipi hawa watu kwa nafasi ambayo uko nayo?
Nadhani cha msingi, okay, kwanza ni kweli wanapitwa na vitu vingi, lakini sio kuwa ni wajinga. Nadhani ni kwamba circumstances zinawabidi wasiwepo, kwa sababu nadhani angeweza kupata simu basi angefika kule. Lakini kwa wale ambao wapo inabidi wawe kama mabalozi, kwamba unaona kitu kinatokea kule, ukirudi huku ukipata nafasi kaa ongea nao, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, limetokea hili na hili na hili, tujadiliane, tunafanyeje? Unawasikiliza nao watakupa mtazamo wao, labda wanaona nini kifanyike. Wewe utarudi kule utasema mawazo yao, utakuwa umekuwa kama daraja.
Yanafanyika hayo lakini.
Yanafanyika kwa kiasi kikubwa, yanafanyika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sio mawazo yote ambayo tuna share kule yanakuwa yanatoka kwetu.
So, I like that.
Wengi ambao sisi tunafanya shughuli labda za vijana za maendeleo au shughuli za uchumi, maofisini unakaa na watu hawapo kule, lakini unaona mbona anaongea ni kitu cha msingi. Vijijini unaenda kule unaongea na vijana, unamwambia unajua una haki ya kupiga kura. Nasema sawa, na haki ya kupiga kura, lakini nitatetea haki yangu wakati sijala kitu. Unagundua kwamba kumbe kabla mtu hajatetea haki yake ya kupiga kura, inabidi kwanza awe vizuri economically.
Inabidi awe ameshiba.
Kwa hiyo unarudi kule tena unasema kwamba kabla ya kuangalia hizi haki ndogo, tuangalie kwanza haki ya msingi, yule mtu anaweza kujitegemea. Unaongea na mwanamama unamwambia kwa nini unabaki katika ndoa wakati mume wako anakunyanyasa? Anakwambia lazima nibaki ili mwanangu aweze kukua, lazima nibaki ili niweze kumkuza, lazima nibaki ili niweze kula. Kwa hiyo unapata picha kwamba kumbe wanawake wananyanyasika kwa sababu wanategemea pale kwa sababu ya uchumi.
Na pengine anafanya kwa ajili ya mtoto wake.
Kwa hiyo the next time ukirudi katika mtandao ukamsikia mtu anaongelea hiyo point kwamba wanawake labda hawajishughulishi, wanawake wanapenda kunyanyaswa, namwambia hapana, wanapenda kwa sababu inawabidi. Hana shughuli ya uchumi, amtegemea mume wake. Leo akasema amuuzi, aseme sijui katiba kifungu fulani fulani kinasema hivi, atakula wapi? Kwa hiyo inabidi kwanza tuwaweke vizuri. Kwa hiyo ni hivyo, unakuwa kama daraja kati ya wale watu na kwenye mtandao.
Katiba mpya. Unafikiri mitandao ya kijamii imecheza part gani? Si unajua sasa tuko kwenye huo mchakato, mambo mengi sana yanaongelewa. Watu hawataki katiba, mara wanataka, mara ifanyiwe hivi, mara ifanyiwe vile. Nyinyi kama wana madaraja.
Mimi naona kwenye swala zima la katiba, mitandao ya kijamii kama mitandao ya kijamii, tukubali tumefail. Katiba tumepokonywa mikononi mwetu, haipo mikononi mwa wananchi. Huu ni ukweli, katiba iko mikononi mwa wanasiasa. Huwezi kusikia mwanasiasa katoka nje kwa sababu katiba haijaongea kuhusu afya. Huwezi kusikia mwanasiasa katoka nje kwa sababu katiba haijazungumzia kuhusu elimu bora, haki ya afya kwa kila binadamu Mtanzania, haki ya elimu kwa kila Mtanzania.
Husikii mwanasiasa ametoka nje. Lakini ikiguswa madaraka ya rais, uchaguzi, serikali ngapi, posho, wabunge watatoka nje.
Posho.
Wengine kama hawakutoka nje, wa chama tawala watazomea. Ushaona? Kwa hiyo social media as social media tumefeli. Kwa sababu sisi kama ulivyosema mwanzo, sisi ni daraja. Social media ni inaweza kutumika kama kidaraja au kimanufaa. Kidaraja kwa maana ya mimi nitaongea na mtu asiyekuwa na simu, nitaongea na mbunge mwenye simu, taarifa zitafika. Kwa sababu wabunge wakitoka na ma-VX, wakitoka nyumbani kwenye geti, akifika ofisini kwenye geti, hajui mtaani kuna nini. Mimi nikishakaa Magomeni mtaani, nitaona malalamiko ya wananchi, nitaandika kwenye social media, mbunge atasoma, atayapeleka bungeni. Lakini kimanufaa, kama mwanzo tulivyozungumzia kwenye uchaguzi, kwa nini wanakuja kwetu sasa kwenye social media? Kasema mwenzangu hapa, social media ina watu takriban kama milioni 2. Kwa system yetu ya uchaguzi ya kupiga kura, rais anashinda kwa kura milioni 5. Social media ina impact kubwa sana. Imagine upate nusu ya hao watu, alafu uende ukachukue na kura zingine kule kijijini ukusanye. Kwa hiyo ina impact social media. Ukiandika message moja tofauti na sehemu zingine, mpaka uite kwenye social media, ukiandika message moja unaweka watu milioni 2 Tanzania kuisoma.
Unafikiri wanajua?
Wao wahusika au wahusika wanajua.
Wahusika, viongozi,
Ndio maana viongozi wengi wamekimbilia kwenye social media kwa sababu wanalijua hili.
unafikiri wanasema ukweli wakiwa mle?
Hapana. Hakuna
Huambiwa, watu wanawaambia kwamba Bobo hapo unatudanganya.
wapo watu wanaowaambia, wapo watu wengi wanaofuata mkumbo. Kwa sababu wanasiasa kama wanasiasa wanaingia kwa mambo mawili matatu. Moja, wanaingia kwa pesa. Pili, wanaingia kwa urafiki. Tatu, wanaingia kwa madaraka. Kama mimi nikimtukana huyu jamaa, sorry, mimi nikimcrush huyu jamaa, huyu jamaa kesho atakiwa rais, huyu mimi nitashindwa hata kumuuliza chochote. Mimi nimeshajisukuma mbali.
Yeah.
Wengine tumepata bahati kuwa tunawasiliana moja kwa moja na wagombea. Sasa yule mgombea unajiuliza, huyu sasa amekosea hapa, nikimkosoa mimi ndo akiwa Ikulu tena mimi nitapita Ikulu. Lakini wapo watu wanafanya hivyo. Watu wanawahoji wagombea bila kujali ni marafiki, bila kujali wanapata pesa kutoka kwao. Watu wanahoji.
Sasa hivi kuna issue ya tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kuna makambi tayari huko, au si eh?
Ndio.
Nyie jamaa hamfikiri kwamba ni mapema sana kwa watu kuonyesha rangi zao?
Hapana.
No, naweza nikasema kwamba ni mwaka wa awareness. Sawa.
Okay.
Nadhani ni vizuri watu tukawajua mapema ili tuweze kupembua mchele na pumba. Lakini kingine pia ni kwamba kuna taratibu maybe za ndani ya chama kwamba ni wakati gani mwafaka wa kujitokeza kama mgombea, na hizo taratibu pia nadhani kinidhamu ndani ya chama lazima zifuatwe. Kwangu mimi nadhani ni swala mwafaka kwamba nimjue mgombea mapema na niweze kuinteract naye angalau nijue kama huyu ataenda kuwa kiongozi mtawala, ni nini nitegemea kutoka kwake. Nirudi nimchunguze, niweze kuhoji maswali ya msingi ambayo naweza kama ndugu yangu hapa amekuwa anafanya siku za karibuni, anarusha maswali, anatafuta majibu kutoka kwa wale watu ambao wamejiweka mbele yetu. Uwepo wao, na nasema ukisema unauliza kama ni mapema sana, sidhani
Sio kwa viongozi, kwa sisi.
Wafuasi.
kwa sisi kujiweka kwenye makambi, naweza nikasema kwangu mimi naweza nikasema sidhani kama kuna ni wakati mwafaka.
Jamaa anasema unaweza ukajiweka saizi alafu watu
No, hiyo ndio changamoto za Salama, kwamba unaweza ukachagua upande alafu kumbe umechagua the losing side, alafu ukaja ukashangaa unakuwa most wanted huku mjini, kwamba wanasema ulinyea kambi, ulikuwa unatuwasha sana.
We jamaa wewe ulikuwa unatuwasha sana.
Yeah, lakini ni wakati mwafaka kwamba wakati huu kwa kuna watu ambao wana question on behalf of the others, na saa nyingine kuna ile perception ya kwamba nikikuhoji wewe mimi ni kambi tofauti. Unaweza ukawa generalist kwamba I'm just questioning, nauliza maswali ambayo kila mtu anataka kuyasikia na namhoji huyu mtu kumtia changamoto. Sawa. Salimu alihoji mgombea mmoja, mtu mwanasiasa mmoja maswali, na moja kwa moja ikawa assumed kwamba yeye ni kambi tofauti, anahoji anaichallenge kambi nyingine, kitu ambacho si kweli.
Pinzani.
Yale maswali
Kambi ya huyu hapa hiyo.
sijui bwana Given kama ana kambi.
Hapana. Hapana.
Yeah, ila dogo yuko vizuri, mambo ya malkia.
Yuko vizuri huyu?
Yeah, ila ni kweli kwamba Mimi kwangu naona sio, it's not too early.
Okay.
Ni wakati mwafaka kupata watu ambao wana hoji au pia wana side na team. Kwa sababu kila mtu anayetaka kufanya chochote kwenye jamii lazima una support. Na support structure haiwezi kuanza tu ghafla 2 months before the elections. You need to build your team before. Whether sasa hiyo team inakaa public au haikai public, hilo ni swala lingine. But you need to
Okay, tuzungumzie chama tawala.
Ngoja.
Sorry, tuzungumzie chama tawala. So far kuna watu ambao wameshasema kwamba wanataka hiyo nafasi. Lakini kuna wengine ambao tunajua kwamba wanataka lakini mpaka sasa hivi hawajasema. Nataka kila mmoja aniambie maoni yake. Sawa? Katika hawa watu ambao wameshajisema na wale ambao hawajajisema lakini tunajua kwamba wanataka. Mnafikiri kuna mtu ambaye anafaa kuiongoza hii nchi? Kila mtu na maoni yake. Naweza nikaanza naye Bwana Malkia.
Cha kwanza nadhani ni mapema kujua. Concept nzima ya kuchagua mtu au kuchagua kambi kwa sasa hivi binafsi naona ni mapema. Inategemea na unachagua kwa sababu gani. Kama unachagua kwa sababu za manufaa, huu ndo wakati wenyewe. Wanasiasa wako desperate, wanataka, wanatoa hela. Lakini kama unataka kuchagua kambi au kuchagua kiongozi kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ya maendeleo, bado ni mapema. Kwa sababu haujakaa, mtu ndo kwanza ametangaza leo, tena unasema mimi namsupport. Haujakaa hujasikiza sera zake, haujakaa hujachambua malengo yake, haujakaa uangalie labda ana watu gani, ametoka wapi, afu leo unasema unamsupport. Kwa hiyo bado ni mapema mno kujua yupi wa kumsupport. Huu ni muda ambao inabidi ukae, kama lengo lako ni hela, kama ni mfanya biashara, huu ndo wakati wanasiasa wako desperate.
Okay.
piga hela.
Lakini kama wewe ni utafuta kiongozi, mapema mno.
Lakini si unaweza ukaona ukawazawaza ni kama unachagua mke au unachagua mume.
Yaani at least ukawa unamuona mtu ambaye
Yeah, unaweza ukisikia tu kwamba ametangaza, obviously wewe utakuwa una habari zake kabla ya hapo. Kwa mfano mimi najua labda huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi mapema. Ukisikia tu ametangaza, unaweza kupata flashback yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaweza kuona anaelekea elekea.
Kuna yote anaelekea elekea.
No, mpaka nichambue wote kwa ujumla, siwezi nikajaji haraka haraka hivyo.
Nadhani sitatofautiana sana na Given kwa sababu bado hawa wametangaza nia na ni wachache sana. Kwa mfano Mheshimiwa Januari ndo katoa labda kitabu, amejibu maswali, ameonyesha baadhi ya vitu, lakini nadhani ile sio manifesto itakayomuongoza yeye kwa miaka 5 atakayoomba ridhaa yetu sisi kama wananchi. Kwa hiyo wengi wao wametangaza, umeona Ametangaza nia, wengi wametangaza nia, lakini bado hawajatuambia wataiongozaje nchi yetu.
Samani, kuna nzinzi hapa anapenda wanawake. Mimi na wewe tu.
Na wengi wao wameshakuwa kwenye siasa kipindi cha nyuma. Kwa kuna wananchi waliowaamini wakawapa kura, na kuna vitu ambavyo wamefanya kwenye nchi na kuna vitu ambavyo labda kwa namna moja au nyingine wamefeli kuwatekelezea wananchi. Kwa hiyo huu muda kwa wao kutangaza nia, japo wengine walienda labda kinyume na taratibu za vyama vyao, lakini unatupa pia sisi nafasi, au mimi binafsi nafasi, kuanza kuwachambua mmoja baada ya mwingine kabla sijafika Salama, hilo ndo swali lake la msingi kabisa.
Za vyama vyao. Kuna yoyote? Kuna yoyote pale?
Kwa kweli ni mapema sana kusema kwamba kuna yeyote, kwa sababu wengi wao tumepata kuwasikia, kama mimi wengi tumepata kuwasikia kwa miaka hii 5. Na tumewasikia zaidi. Hata hivi social media imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana kupata kusikia, kupata habari mbalimbali kwenye blog na vyombo vya habari. Kwa sasa hivi ile upana wa habari umezidi kukua, kwa unapata kuwasikia zaidi. Kwa hiyo ni muda, nasema nikianza kusema sasa hivi kwamba ni fulani, nafikiri ni mapema sana kusema fulani nadhani anaweza akaiongoza nchi, kwa sababu na mimi inanipa muda.
Mimi sijakwambia unitajie jina.
Hapana, mimi bado sijafika ile kwamba katika hawa wote naweza nikamsupport fulani.
Nimeku. Okay. Mm.
Na kwa bahati nzuri nimebahatika kufanya kazi na baadhi yao.
Okay.
Kwa hiyo nawafahamu kwa nje tu ya hivi tunavyoona kwenye social media, nimefanya nao kazi moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo naelewa pia uwezo wao. Kwa hiyo ni wakati ambapo pia unanipa mimi nafasi, nilimuelewa uwezo wake kama mbunge au kama naibu waziri au kama waziri. Sijapata nafasi yake ya kusema sasa huyu katoka kwenye ubunge anaenda kuiongoza nchi yenye mamilioni ya watu na sio labda watu elfu kadhaa. Kwa hiyo bado na mimi naendelea kuchambua, na nafikiri sio wakati mwafaka kwangu kusema fulani nadhani anafaa.
Mm. Ah, sitaki jina. Nataka uniambie unahisi kuna yoyote ambaye anaweza kukuongozea hii nchi.
Kwa sasa hivi itakuwa bado mapema Salama kusema.
Okay, twende part.
Yeah, kwangu mimi sitatofautiana sana na wenzangu wawili. Katika hao waliojitangaza hadi sasa hivi.
Watu wanabana.
Bwana bana, mtaji kutaja au sio?
atapoteza mpunga wakisema.
Copy and paste. Katika hao waliojitangaza hadi sasa hivi, kwa kweli siwezi kusema kwamba wameniconvince enough kwamba wanafaa kuingia Ikulu.
Mm.
Sawa. Time will tell.
Kwamba muda unavyozidi kwenda, maybe kuna mengi ambayo tutayajua, kuna vitu zao ambazo hatujazisikia tutazijua. Lakini kwa sasa hivi ukiniambia nikapiga kura kesho, nitakuwa undecided, nitakuwa sina kura.
Mimi naweza kuwa tofauti kidogo na wao wenzangu, kwa sababu ni lazima kwenye watu wanne haiwezekani wote tukafuatiliana moja.
Sasa
Mimi ni muumini wa mambo mawili. Moja, kuhoji. Kwa hiyo sasa hivi nikisema nimeshamuona mgombea, hata kama nimemuona, lakini mimi ni muumini, kwa hiyo nifiche imani yangu ili walio nyuma yangu wafuate vile tunavyofanya. Tuhoji wagombea wote, tuwahoji kwa kila, aikwambia maisha bora kwa kila Mtanzania, tumuulize kwa nini, how. Ni kweli maisha bora, unayafanyaje maisha bora? Tunayapataje? Atuambie nitakuza elimu, elimu itakuwa bure. Hii pesa ya kufanya elimu bure utaipata wapi? Tuhoji. Na tuhoji mpaka ndani kabisa.
Watakubali lakini kuhojiwa.
Itabidi wakubali, Watanzania tukitaka itabidi wakubali.
Kwa hiyo inakuwa kama
Tukitaka tunahitaji debate ya wazi ya wagombea wote waje. Basi itabidi wakubali. Wakikataa, sasa tunakuja kwenye sehemu ya pili ya kupiga kura sasa.
ehe.
Sasa wananchi waelimishwe. Nadhani tutaiongea baadaye. Lakini kwa upande wa kuchagua mtu sasa, ni kuwa mimi ni muumini wa tuhoji. Kwa hiyo hapo na watu wote wanaotizama kuwa tuwahoji wagombea mpaka tujue mwisho. Akisema afya bure, tumuulize pesa utaipata wapi. Akisema nitaongeza kodi, wakati huku alishaongea swala la kupunguza kodi, tumkamate. Lakini kwa upande wa pili ni muumini wa mfumo mpya. Mimi ni muumini wa nashindwa najaribu kuangalia kwenye bigger picture kuwa Tanzania tumepata bahati ya kuwa na aina zote za madini. Tumepata bahati kuwa na mito, maziwa, bahari, milima, watu wenye upendo. Hatuna ugomvi wa dini wala ukabila.
Na mimi hapa Tanzania ina mimi pia.
Wala ukabila. Tuna kila kitu ambacho kinatufanya sisi tuendelee.
Tuwe vizuri.
Mwanasiasa atakujibu, atakwambia tunashindwa kuendelea kwa sababu ufisadi. Sio hilo sio nani. Ni kweli tumeaminishwa hivyo na watu wanaonisikiliza wataona mimi nadanganya, lakini mfumo mzima kila siku nasema huwezi kuwa na mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa jiji, meya wa jiji, mkuu wa wilaya, meya wa Ilala, watu watano wanaisimamia Ilala alafu ikawa safi. Huu mfumo wote ni mbovu. Wote.
Mm.
Nani atamhoji mwenzie? Kwa hiyo waliojitokeza wote sasa hivi wote wanatoka ndani ya system ambao hawawezi kufikiria nje ya system. Watakwambia ili uchumi ukue, tuzuie magendo yasiingie, tuongeze kodi ya sigara. Watakuja kule kule. Mfumo ule ule ambao ni sawa na mtu anayepika ugali, ugali umekuwa mgumu, kwa anaamua kwanza anabadilisha mwiko. Anaona anashindwa, anaongeza mkono wa pili. Ndio mtu alikuwa kwenye system hiyo. Lakini kumbe ilikuwa ni rahisi kubadilisha mfumo, kuongeza uji kidogo, ugali ukalainika.
Hapo hapo.
Kwa hiyo kwa muono wangu mimi sasa, waliojitokeza wote, kwa sababu wote wanazungumzia mfumo ule ule wa kubana kodi, watu wasipenye kodi, mimi nadhani hakuna anayefaa.
Okay.
Wote.
Unajua Salimu
Anyway,
Umetisha.
alichofanya, kaenda Arusha, kaenda Dodoma kupitia Arusha. Nadhani mwisho wa siku.
unajua tunachofanya hivi.
Kutokana na huo sorry, kutokana na jinsi alivyoongea nani, sorry,
Ongea Mungu, afu mimi nitaongea baadaye.
Salim.
Salim.
Salim, mi narudi sasa kwenye, yani tuseme hamna rais ambaye hapana, hamna rais ambaye amekutana na challenge sana kama huyu rais wetu wa awamu ya nne, kwa
Samani usikii joto hapo? Uko vizuri, okay.
Ndio.
sababu kuvunja baraza mara nyingi sana kushinda rais yoyote ambaye kutokana na yani matatizo ambayo yanatokea.
Statistics za ukweli hizi jamani. Uko vizuri Muba.
Ndio.
Hapo ulipokuwa umeongea wewe, nataka nikwambie kitu kutokana, kuna kitu fulani ulikiongelea kuhusiana na mambo ya haya ya kuangalia wananchi sasa hivi bado wanalalamikia swala la elimu, wanalalamikia uchumi, yani miundombinu kiujumla. Sasa kama sisi vijana pia, mimi narudi kidogo kwenye hii social media, tunafanyaje sasa yani kusababisha hata kiongozi anayekuja, hata kama kuna watu fulani anawatumia labda kuangalia wananchi wanataka sana nini au nini nini ambacho kitaweza kikasababisha kwa urahisi sana yeye akagundua kwamba kweli watu wanaona kweli kilio hichi, yani katika hivi vilio vitatu.
Kwa wagombea hasa hivi vilio vitatu, elimu, afya, sio silaha ya kisiasa. Sio silaha ya kisiasa. Ndio maana unaona kila rais anayekuja anataka kufanya kinachoonekana, atakujengea barabara kwa sababu tumjaji kwa barabara, lakini akiwekeza kwenye mfumo wa elimu akaufumua akaweka upya, hutoona.
Ndiyo kabisa.
Impact yake ni miaka 15 20 mbele watu wakishamaliza hii elimu.
Graduate.
Kwa hiyo kwa wanasiasa, afya, elimu hii kwao sio, watajenga barabara, wahakikishe Dar es Salaam kuna majengo mazuri, kuwe na maana kuna mmoja aliahidi kutakuwa na malls 5 na kweli zimejengwa Mlimani City, tunaahidiwa vile vitu ambavyo tunaona. Kwa hiyo ku raise awareness kwa viongozi wagombea waelewe, wapate kulijua hili, ni kurudi kwenye haki yetu sisi wananchi, nguvu yetu ambayo bado hatujaitumia, turudi kwenye kura. Kwa sababu mwanzo niliongea kuhusu mfumo, waliopo kwenye mfumo atakaye kuja atasema sasa barabara kila mkoa tayari, sasa tupeleke barabara kila wilaya. Hata kama kuna mama anakufa mjamzito Muhimbili, sasa yule akipona nani atakayeona mimi kama nimefanya jambo?
Priorities.
Tujenge barabara kila wilaya, kila tarafa barabara iende, kwa sababu miaka 10 ijayo mimi kama tuna Mzee Mkapa, sema Mzee Mkapa yeye alifanya maendeleo bwana, barabara uona hii alifanya double road kutoka Ubungo, tunamjaji kutokana na vitu tunavyoona. Kwa turudi kwenye haki yetu ya msingi ya kupiga kura. Turudi kwenye uchaguzi uliopita.
Kwa nini mtu apige kura? Unajua nikwambie kitu kimoja hapo hapo ambapo ulikuwa unasema. Mimi mwenyewe katika maisha yangu nimeshawahi kupiga kura mara moja.
Ndio.
Nimeskip kama mara moja. Sawa, au mara mbili, kwamba sitaki, kwa sababu yani ili iweje? Kwa sababu vitu ndo viko vile. Hivyo hivyo, hauhisi kwamba pengine sisi kuona kwamba haiwezi kuwa ndo kitu ambacho kinatufanya tuwe sehemu ambayo tupo?
Okay, tukiangalia kwenye historia ya uchaguzi kuanzia 95 mpaka leo. 95 walijiandikisha watu milioni 10. Wakapiga kura watu milioni 8 na laki 5. Mzee Mkapa akashinda kwa asilimia 62. Uchaguzi ukaendelea mwaka 2000 watu wakajiandikisha milioni 16.
Mbili.
Milioni 13, sorry. Mwaka 2010 wakati wa Kikwete anataka kuingia madarakani, 2005 sorry. Wakati anataka kuingia madarakani watu walijiandikisha milioni 16. Wakapiga kura watu milioni 10 na kitu. Milioni 11 walipiga kura. Ushaona? Yakatokea yaliyotokea. Ikatokea Buzwagi, Epa, Richmond na kashfa za nyingi zikatokea. Mwaka 2015 sasa, 2010 sorry. 2010 wakajiandikisha watu milioni 20. Wakapiga kura watu milioni 8. Kwa hiyo hapa tunamjaji vipi mtu asiyepiga kura? Moja ni kuwa haya matatizo yote ambayo mwananchi atayapata sasa hivi tutalia na hawa watu milioni 12 ambao hawakupiga kura.
12.
Ambao hawajapiga kura.
Hiyo ni moja. Hawa watu hawakupiga kura, kwa hiyo waliachia watu wachache wachague, na watu wakishakuwa wachache wananunulika. Sidhani kama kuna mgombea yeyote Tanzania anaweza kununua watu milioni 20.
Kwa kweli.
Umeshaona? Kwa hiyo asiyepiga kura ndio anayetufikisha hapa tulipo. Mtu atakayechaguliwa na watu milioni 15, regardless, huyo mtu atakuwa ni chaguo la Mungu. Tukipiga kura watu milioni 10, milioni 15 wakamchagua, huyo atakuwa ni chaguo la Mungu. Lakini sasa hivi haiwezekani watu milioni 5 kwenye Watanzania milioni 40 alafu tuseme huyu ni chaguo la Mungu.
Hata watu waibe, yani hata kuiba haiwezekani.
Huyo ni mtu atakuwa ni chaguo lolote lile. Pili, umeongelea kuhusu swala la je, mimi naona hata nikipiga kura itakuwa hopeless. Hiyo ndio CCM wanatumia. Huo ni mtaji pekee ambao CCM yuko madarakani mpaka leo, ni kuwa wakipiga kura, mkipiga kura zitaibiwa tu. Halafu upinzani kwa upande mwingine wameingia kwenye hiyo nyimbo. Hivi unataka kuniambia leo, let's say Dr. Slaa anaujua uchungu wa mgao wa umeme kama anavyojua mtu wa Tandale? Si kweli. Kwa hiyo Slaa kuja kumwambia mtu wa Tandale serikali hii ni mbaya kwa sababu ya umeme unakatika, si sahihi. Lakini Slaa alikuwa na uwezo kwa sababu kuna attribute za leadership, alete uongozi kuwa tunajua half time mmefungwa, refa ametoa penati ambayo haikuwa sahihi, huyu refa msimkatae, tuinuke tufunge magoli zaidi ya wao. Kwa mwaka 2010 kama wangetuambia kuwa kura zenu hazitoibiwa, leo wasingelalamika kuibiwa kura, kwa sababu kuna watu milioni 12 wa kupiga kura. Unajua wao ni wanani? Kama mimi sijataka kwenda kumchagua rais aliyopo kwa sababu sina imani naye, kwa yule mpinzani wake mimi ndio kura yake, lakini hakuniambia nikapiga kura, alinilalamikia matatizo alafu akaniacha hapo hapo. Kwa mimi baada ya kuona matatizo yote ikabidi nirudi nyumbani,
Okay.
Na let's
sijapiga kura.
Ngoja, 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 ngoja.
say, ngoja, sorry.
Tulainishe mambo kidogo. Hii mitandao ya jamii Hauhisi kwamba sometimes inatumika kwa ajili ya kudhalilisha watu? Sawa, yani kwamba mtu tu anaweza akaamua akaanzisha kitu, okay, kuhusu, anaweza siwe mwanasiasa, anaweza akawa msanii, anaweza akawa mtu ambaye anajulikana tu maarufu, unaweza tu ukapigiwa zengwe.
Si kama yule jamaa aliyosema nani yule, kumbe picha za uongo zile. Sasa hivi nani kasema?
Kama leo tulikuwa tunasikia story hapa kwamba kuna jamaa anaitwa
Maxime kasema rafiki yake kabisa.
J4.
Yule jamaa ambaye picha watu wametumiana sana,
Sijui South Africa, si whatever.
Wa South Africa.
ametobolewa tobolewa yule. Kumbe jamaa mzima tu.
Jumanne Tevez.
Tevez.
Yeah, Tevez.
Mzima kabisa kumbe Maxime kaongea naye anasema muda
Yeah.
Yeah.
huu.
Mi ninavyoona na nimekuwa nikifuatilia kwa karibu mambo yanatokea kwenye social media.
Au kama yule mtoto alivyopigwa, unakumbuka kwanza kusema amekufa, sijui nini nini.
Yes, yule Mganda yule.
Yeah.
Yeah. Nadhani kwa kiasi kubwa sana social media yani tumeiachia ikachukua sehemu kubwa sana ya maisha yetu, na tunaichukua kama part ya extension ya umbea au majungu au habari ambazo tunataka kuzisikia zile za udaku.
Maisha.
Na kwa namna moja au nyingine kumekuwa kuna watu ambao aidha nisema wanatafuta maarufu kupitia mitandao ya kijamii na wamechukua opportunity ya kujenga nasema sakambi kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Kama wanavyosema nani, tukiangalia hali halisi kuna mabifu yanatokea kati ya wasanii wa muziki, na haya mabifu kuna watu ambao wamekaa pembeni, wao ndo wana benefit more kwa sababu wanatafuta content ambazo zitakuwa ni za kichokozi na zitakazoamsha mazungumzo. Sasa kinachokuja kutokea baada ya pale, whether or not kuna faida yoyote, sijui watu siku hizi wanalipwa kwa kupost matangazo kama wana followers wengi Instagram, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na unajenga vipi follower base? Lazima u create drama. Unaona?
Sasa.
Sasa watu wanatafuta mazingira ya kupata drama ili wapate followers na kadhalika. Lakini pia kuna, naweza nikasema kuna loyalty ya kiaina inayojijenga kati ya baadhi ya watu maarufu, wasanii au wanasiasa, ambayo wale supporters wake wanaweza kawa hawana upeo wa kwamba mtu anayemsupport angependelea ile image wanayoportray kama washabiki wake. Na matokeo yake unakuta kwa vile ni it's a loose cannon. Hakuna kinachoturegulate sisi kwenye matumizi ya social media. Basi mtu anaongea anachojisikia.
Okay.
Kuna kauli za kudhalilishana, picha za kudhalilishana, ziko free tu, zina float kwenye mitandao ya kijamii na hamna mtu anaye question au anayewazuia.
Kwa sasa hivi nyiwe atakaye mtanijibu atakayejisikia au mmoja mmoja. Bado mwaka mmoja uchaguzi ufanyike. Is it?
Hapana, mwaka huu
Miezi tu.
Mwaka huu, yeah.
Mwaka huu.
unaweza ukarudishwa nyumbani brother.
Yeah.
Yeah. Sasa yani ukatae kupiga kura ukubali, lazima mtu apite nawe rais.
Yeah.
Unafikiri kwa mmoja mmoja kati yenu, wewe nyinyi wote ambaye atapita rais ambaye atakayepita, eh? Nyinyi mko kwenye mitandao kwa muda mrefu sana, mnaandika na watu wanafuatilia. Mnataka rais atakayepita hapo huyo alipoishia, mtamwambia aanzie wapi? Yani kwa sababu huyo ambaye yupo ameishia sehemu ambako mnapaona. Mnafikiri wakiambia muandike, mtamwandikia yeye aanzie wapi ili hapa alikoishia huyo?
Cha kwanza cha msingi ni kwamba hizi sheria inabidi zitungwe na ziwe wazi, kwa sababu imeshakuwa kawaida mtu akihack akaunti yako ndio imetoka, yaani kwamba hamna ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo ziandikwe sheria na watu wajue kwamba ni makosa, hata kwenye mambo ya udhalilishaji, kwa sababu hata kama ni sheria za mitandao sasa hivi ambazo zinakuwa focused ni wizi, lakini kuna mambo ya udhalilishaji, mtu anaedit picha yako anaweka kwenye mtandao. Hizi zote sheria ziandikwe, mtu kwa sababu watu wengi ambacho waga wanasahau ni kwamba katika media, katika social media, nyuma ya ile tweet, nyuma ya ile post kuna mtu kama wewe, ni binadamu. Watu wengi waga wanasahau hicho kitu, ni mtu. Kwa hiyo unavyosema vile vitu nje ya social media ni kosa pia, viandikwe kama ni makosa na kwamba mtu anaweza kuadhibiwa. Leo hii utakaa utasema mimi ninaipenda Coca-Cola, watu watakaa watajipanga, wataandika Juma atangaza vita dhidi ya Pepsi. Alafu wewe ni brand, unajulikana na watu, lakini mwisho wa siku kitakachotokea tayari utakuwa umeshachafuliwa na mpaka urecover itabidi uingie tena cost nyingine. Kwa hiyo cha kwanza cha msingi ni kuhakikisha hizi sheria zinakuwepo na kuhakikisha kwamba watu wanazijua kabisa hizi sheria kwamba ni kosa na unafungwa kabisa, kama ambavyo nchi za watu wengine zipo. Unaweza ukafanya kitu kidogo tu, wafanyakazi wengi wakubwa wamefukuzwa kazi
Coca-Cola hizo umezisikia huko?
kwa sababu ya kitu kidogo tu. Mfanyakazi mmoja wa CCN amefanya kazi karibu miaka 30 nadhani. Juzi hapa Ametweet kitu sio, amefukuzwa kazi, mwandishi wa habari. Kwa hiyo lazima hizi sheria ziandikwe na ziwepo, na watu wajue kabisa kwamba ukiharibu kitu, ukimshutumu mtu, ukimdhalilisha mtu, miaka 5 jela. Ukipost picha za mtu bila ridhaa yake unafungwa. Kwa hiyo ianzie hapo, sheria ziandikwe na watu wajue ni makosa. Haya mambo ambazo akaunti zinakuwa hacked vingepungua, kwa sababu sasa hivi tunaona ni kama fashion na hack ili kuprove kwamba mimi ninaweza. Na mambo watu wanakuwa hawafuatilii. Juzi hapa akaunti 2 nadhani au 3 zimepotea, hatujajua hatima yake. Akaunti ya Mheshimiwa Rais, akaunti ya mwanae zimepotea, hazipo tena.
Oh yeah, leo nimesikia mtu alikuwa anazungumzia.
Yeah, zimepotea ghafla ghafla, hazipo, yani zimepotea.
Zimeenda wapi?
Na assumption ambayo inaweza ndio ambacho hatujui, kwa
Wao wenyewe wanajua.
Obvious.
sababu hakuna statement kutoka kwao. Na assumption
Kwa nini
Wanahabari?
pekee,
wasijue sasa? Kwa nini wasijue wakati kitu kikubwa hicho?
kwa
La, sababu nasubiri basi kidogo.
Mfano, yani tunasemea tu kwenye sio kiubaya.
Unaona kama usinishambulie, yani mimi nimeuliza tu.
iko hivi. Kwa sababu gani? Kwa
Sijakushambulia yani kwa kiki za rais alafu watu wasijue,
Habari wanayo.
sababu ambacho tulitegemea ni kwamba itoke
anajua, atakuwa anajua.
Statement.
statement kwamba hii account, kwa sababu sio wengi tunafanya assumption kwamba imekuwa hacked.
Alafu inatiki ile.
Natike.
Tunapata assumption kwamba imekuwa hacked, lakini pia unafikia maybe wameamua tu kujiondoa, unashindwa kujua. Kwa hiyo hakuna statement kutoka kwa Ikulu tujue kwamba nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo mnashindwa hata mfanyeje. Nadhani kwa sababu haoni uzito wake, lakini vyombo vingi vya habari vinafuatilia updates kutoka kwa marais, wajue nini kinaendelea. Kwa hiyo ni kama hivyo, zimepotea namna ambaye anajua kama zimekuwa hacked au wenyewe wamezizima, hamna ambazo anazijua.
Okay.
Na pengine mtu ambaye amefanya hivyo hatajua dhamira yake, lakini amefanya hivyo kwa sababu anaona ni fashion. Lakini ingejulikana kwamba ukihack account fulani unafungwa miaka 5, watu wangeshika adabu.
Rais
Na
achukulie ambaye atakuja, sawa eh? Kwa sababu rais atapatikana tu
Yeah.
Lazima apatikane.
na atakuwa mpya tu, au sio eh?
Yeah.
Aanzie wapi? Tuanzie huko. Nabidi tumalize. Na mtapata nafasi ya kuongezea. Alafu brief brief eh?
Okay. Okay.
Hauombi kura hapa taratibu.
Mimi nadhani rais anayekuja hana pa kuanzia, ni kung'oa system yote, kuipanga system upya. Leo bungeni tuna kamati nyingi sana za kuangalia hesabu za mashirika ya umma, lakini hatuna kamati yoyote ya kuangalia mwenendo, utendaji na wa shirika la umma. Ukienda Dawasco kuomba maji, unaambiwa leta barua ya serikali ya mtaa. Kwani mimi yale maji naenda kufunga kwenye mti? Ni kitu ambacho cha kawaida, lakini kamati za bunge zitaenda kuchunguza matumizi ya pesa ya Dawasco, lakini hata angalia mtiririko ambao unatufundisha. Kama mimi naenda kuomba maji Dawasco, naambiwa leta barua ya serikali ya mtaa. Na barua ya nini bwana, shika 2000. Nafundishwa rushwa ndogo ndogo ambazo hazikuwa na maana, hazihitaji sheria kuzifuta. Nafundishwa rushwa ndogo ndogo ili baadaye mimi nije kuwa mla rushwa mkubwa. Kwa ni system nzima ya kisoma nasema chain of command. Nani nani anajibu kwa nani, nani anafanya jambo lifanyike. System nzima yote hii ni ya kuondoa, tuweke structure mpya. Structure mpya ya kiutawala kuanzia kwa rais mpaka kwenye mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo hapo ndio pa kuanzia rais mpya.
Okay.
Katiba si ndio kama hiyo sasa profesa.
Pat?
Brother.
Subiri.
Yeah, nadhani kuna swala la msingi sana ambalo lilikuwa liliibuka wakati wa mjadala wa katiba mpya, swala la uwajibikaji na ni kiasi gani viongozi wetu wameonyesha mfano wa kutake responsibility and accountability for their actions. Kwangu mimi nadhani kwa rais anayekuja hilo liwe ni usiogope wala usioneane aibu. Hii ni kazi umepewa na wananchi.
Unajua si shida yetu sisi waungwana sana.
Sasa uungwana ndio unatupa matatizo, na ifikie wakati iwe ni kama wanasema kwa Kiswahili cha mtaani, sura ya mbuzi. Rais aweze kuvaa sura ya mbuzi, aweke urafiki pembeni, umekosea umekosea, kaa nje. No. Na nadhani pia ingekuwa mwafaka zaidi kwamba maamuzi mengi ambayo yanahitaji taaluma yasipewe wanasiasa, bali wapewe watu wenye taaluma zao. Si lazima awe profesa, lakini
Sawa sawa.
Huoni kuwa inamlazimu rais awe na sura ya mbuzi kwa sababu ya mfumo waliowekewa yule mtendaji? Yupo waziri ana katibu na naibu wake, alafu kuna katibu mkuu ambaye yeye ndio kwa mawaziri wenyewe wanajua ndio miungu ya wizara. Huoni mfumo ndio unafanya rais awe na alazimike kuwa na sura ya mbuzi? Kwa sababu mfano makampuni ya simu, bosi yupo India, faida yake itamfuata kule kule. Structure tu imewekwa. Hana haja ya kumfanyia sura ya mbuzi mfanyakazi wa kampuni ya simu, faida yake itakwenda. Huoni ni mfumo?
No, nadhani ni mfumo ambao kubadilisha huwezi kubadilisha overnight. Kitu cha kwanza. Sawa. Umesema vizuri kuhusu swala zima la kwamba kuwe kuna mfumo ambao unaendeleza, unasimamia ufanisi. Tusifuatie matokeo.
Ukifuatilia mahesabu ya matumizi ya mashirika ya umma na taasisi za umma, ushaenda kwenye matokeo tayari. Madhara yashatokea. Unazuia vipi? Salimu aliongea swala la ufanisi. Lakini je, tukirudi kwenye upande mwingine wa matokeo, mtu ukifanya ndivyo sivyo, kuna utaratibu gani wa kumuondoa mtu na kumreplace na mtu mwingine? Nadhani hicho nacho kimekosekana. Tunaona mtu anaharibu, anahamishwa wizara, anahamishwa idara, unaona? Waziri anatoka, anatolewa uwaziri lakini anaendelea kuwa mtumishi wa umma somewhere. Sasa hayo yaishe, kwa sababu mtu kashaharibu basi aharibu na
Atuachie namba.
akae pembeni.
Kuna
Ngoja kidogo hajamaliza,
Subiri, bado dada.
Kama unataka kumbonyeza hivi sasa.
Mimi nadhani kuna mazuri kwenye uongozi ambao upo, lakini pia kuna mapungufu au changamoto ambazo zimeibuka.
unasema
Kwa hiyo na ni nyingi kwa kweli.
Nyingi kuliko mazuri pengine.
Mazuri na yenyewe pia ni mengi.
Mazuri kwa mujibu wa Salim, mazuri ya kuonekana yale ya barabara, lakini mabaya mengi.
Yawezekana kwa sababu unajua changamoto ni kwamba kikawaida kibinadamu tuna tabia ya kuona makosa zaidi. Ni sawa sawa hata ukichukua karatasi plain paper Salama, ukaitia doa tu pale katikati la wino, ukiishika ile karatasi watu hawaoni kweupe kote huku, wanaona lile doa kwanza. Kwa hiyo ni kawaida yetu binadamu kuona kwanza mabaya. Lakini mimi naamini kuna mazuri ambayo yametendeka, lakini pia bado kuna changamoto nyingi. Kwa kwanza kuyachukua haya mazuri, either kuyaboresha zaidi, kuyapeleka mbele ama kwenda nayo kama yalivyo. Kwa mfano kuna masuala ya uhusiano wetu na nchi za nje au uhusiano wa kimataifa. Tumejijenga vizuri kweli, kwa kweli image yetu kwa nje ni nzuri sana.
Hadi tumechukua jengo juu.
Na tunachukua zawadi bado tu za hizi picture tu tulionayo nje ya nchi. Lakini pia kuna changamoto nyingi. Lakini kikubwa ambacho mimi nafikiri kiongozi anayekuja akitazame, Tanzania ina wananchi wengi sana ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa. Wachache sana ndio wanachama wa chama cha siasa. Na tuna changamoto kubwa sana ya viongozi wetu kushikilia misimamo yao ya kisiasa au ya wanachama wachache wa chama chao na kusahau kuna wananchi wengi sana ambao hawako kwenye chama chochote cha siasa.
Milioni 2.
Kwa mfano tumeangalia mchakato wa katiba, amezungumzia mfumo. Katiba ingekuwa ndio inatupa sisi mfumo mwingine mpya kabisa. Lakini tunaona hadi leo rais kwa sasa hivi tunavyorekodi, rais anaadhimisha miaka ya chama chake, lakini anazungumza msimamo wa chama. Na hapo tunasahau kwamba kuna wakati ule yeye anavaa urais na kuna wakati anavaa uwenyekiti wa chama chake. Anapovaa urais, na maana akizungumzia katiba, yule ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaizungumzia katiba. Kwa hapo na akianza kuwawakilisha wanachama wa chama chake, ina maana kawasahau wananchi wengi sana ambao ni wananchi wake, na wote hawa tukisema ni kondoo, ina maana ni kondoo wake kama ni mchungaji, amewaacha kwa kushikilia wananchi wachache. Kwa kuna swala lingine hapo, mtu anapokuwa kwenye institution, pamoja na kwamba ni wakati huo ni mwenyekiti labda wa chama fulani, lakini bado anatakiwa atambue kwamba kuna chama, alafu bado mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina wananchi wengi ambao sio wanachama wa chama chochote cha siasa. Nafikiri tukianza kufikiria hapo na akaongoza kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutapiga hatua, kwa sababu hatutakuwa tuna misimamo ya kisiasa, but rather tunaweza tukawa tunaangalia maslahi ya nchi kwa ujumla, hata kama wakati mwingine anaendana kinyume na nini chama chake kinataka kwa wakati huo.
Unafikiri Tanzania iko tayari kwa rais mwanamke?
Bado tuna changamoto kubwa sana, kwa sababu kwanza hata mfumo wetu sisi ambao tunauita wa women empowerment ambao umekuja Tanzania bado na wenyewe una changamoto kubwa sana. Umejikita kuwa improve wanawake, mimi nikizungumzia swala hilo wanasema middle class na upper class. Lakini pia tumekuwa katika mfumo ambao unasema tunawaweka wanawake kama wanaenda kusema competition, kama competitors wa wanaume, lakini sio kuwajengea wanawake uwezo na wao wawe na uongozi.
Kwa nini wanawake wajengewe uwezo?
Lakini pia
Kwa nini lazima iwe boost?
kwa sababu Salama, mimi sijapata hiyo nafasi ya kuwa boosted kwenye career yangu, nimejiboost peke yangu, lakini wako wasichana wengi sana ambao mifumo yetu ya huko kwenye mila na desturi bado zimemweka mwanamke nyuma. Whether tutakubali au tutakataa, mila zetu na desturi za nchi yetu nzima bado zimemweka mwanamke kama mtu wa nyuma ambaye angetakiwa kae back doors. Kwa hiyo hii inapokuja
Hujawahi kufika Iran wewe. Twende, twende, twende.
hapa na Irani nimefika sana Salama, na wamejitahidi sana kuwa empower wanawake kwa sababu concept yao ya women empowerment wameiweka katika mfumo wa nchi yao.
Umeshafika Saudi?
Sisi tumekopi tu na kupaste.
Saudi? Saudi ushawahi?
Saudi hapana, lakini Iran nimefika.
Oh.
How do you define human rights?
Tanzania iko tayari kwa rais mwanamke?
Swali gumu. Yeah, naweza nikasema kwa sasa hivi wapo watu wachache ambao wanaweza wakasimama tukawafikiria, lakini mfumo mzima wa kijamii sidhani kama uko tayari kwa ajili ya kupokea rais wa kike.
Anachofanya mwanamke, vipo vingi ambavyo wanaume hawaviwezi. Hakuna maumivu makubwa kama kujifungua. Mwanamke ndio mama wa familia siku zote. Huo ni ukweli.
Tuko tayari kwa rais mwanamke, lakini yupi? Kwa sababu hata rais mwanaume lazima tumdiscuss. Je, waliopo sasa hivi hao wanawake ambao wanataka kujitokeza wanaweza? Nchi za jirani, Zambia hapo waliweka rais mwanamke,
Malawi.
Malawi rais mwanamke. Kwa hiyo akijitokeza anayeweza, tuko tayari.
Tanzania imekuwa tayari kwa rais mwanamke muda mrefu. Sema ni kwamba kuna mwanamke ambaye amekuwa tayari kuwa rais, ndio swali. Naelekea kule kule kwamba hawezi akatokea mtu ambaye tunaona kwamba anastahili afu tukamnyima rais kisa ni mwanamke. Lakini swala la msingi ni kwamba je, kuna mwanamke ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuwa rais?
Kafika kwenye empowerment mpaka hapo alipofika.
Watanzania wako tayari, wamekuwa tayari muda wote. Imetokea nchi moja ya Afrika wamepata rais mwanamke. Swala la kujiuliza sio kwamba Tanzania iko tayari kwa rais mwanamke, lakini je, kuna mwanamke ambaye yuko tayari kuwa rais wa Tanzania?
Basi wallahi leo nikienda kulala naweza nikafikiria hili swala.
Ongeza nia.
Alafu nitawachukua ndugu zangu nitawapa wizara pale.
Na miaka yako 13.
Salama, nakumbuka case study moja ya Marekani wakati wa Obama na Clinton. Kuna watu wanasema, kuna theory ambayo inasema yawezekana Obama alishinda pamoja na weusi wake, si kwa sababu aliamini katika uwezo wake, kwa sababu alipambanishwa na mwanamke japo ni mzungu. Kwa hiyo ni bado sio Tanzania, hiyo ni nchi ambayo tunasema ndio ya kwanza kimaendeleo duniani.
Sawa, tunakuja kwenye swala la msingi. Je, yuko pale mwanamke huyu anataka kugombea kwa sababu ya
Mimi wallahi nilikuwa namfikiria yule ambaye wimbi limemkumba yule. Yule.
Manake tunauliza amefika hapo kwa sababu ya uwezo wake au kwa mwanamke akiwezeshwa anaweza mpaka amefika alipofika pale juu.
Wanamwaminia yule. Na kuwezeshwa kwenyewe tuna
Hillary Clinton Secretary of State Libya ameuliwa, Benghazi kauliwa, wameuliwa watu, kakosa majibu. Ushaona, tunaweza tukasema walimkataa kwa sababu mwanamke, lakini Wamarekani wana debate. Kaa hapa tueleze kwa nini tukupe urais, technical know how, utafanyaje? Watakuchuja pale pale, whether wewe ni mwanamke ni mwanaume, ni business plan.
Haijalishi.
Uelezee kama utaweka afya bure, hizi pesa utapata wapi? Kwa hiyo Obama ame image na ukiachia kuimage ameprove mpaka hii kuondoka kwenye matatizo ya kiuchumi, kuondoka kwenye matatizo ya kiuchumi, Marekani ndio nchi iliyorudisha watu wengi kazini, kwa sababu wengi walifutwa kazi wakati wa mtiririko, watu wengi
Na alisema ukweli kabisa.
Recession.
kazini kuliko Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na nchi zote za dunia ya kwanza zikijumlishwa. Zote zikijumlishwa basi hazijarudisha watu wengi kazini kama Marekani. Kwa hiyo unaona ameprove kuwa hamkunichagua tu kwa sababu ya rangi yangu, lakini kile nilichokisema kimefanyika na nimekifanya. Ushaona?
Mimi ningependa tuzungumze mpaka kesho kutwa.
Ila kwa sababu ya
Sawa.
Tuzime mic.
wakati,
Eh?
ila kwa sababu ya time,
Yeah, time and everything, yeah.
Yeah, just to finish it.
alafu wewe inabidi tuwahi kule.
Mimi na wewe inabidi tuwaiseme. Lakini kwa kumalizia tu, labda kuna kitu ambacho tumekiacha na ambacho ungependa kukizungumzia. Tunaweza tukagusa kidogo. Josh, usini mind bana. Mna kitu chochote? Anything you want to talk about?
Yani ambacho wewe
Faster faster.
Ni wakati mwafaka wa kupata nafasi ya kusoma ili itakapofika wakati wa kwenda kupiga kura ya maamuzi basi tupige kura, lakini nadhani kabla ya hapo kuna mechanism za kuandikisha na nini ambazo lazima zitokee ili, lakini ni muhimu sana kuangalia kwamba kizazi hiki cha kwetu kimepewa nafasi ya kipekee ya kufanya maamuzi.
Hiyo history, si ndio?
Yeah, in history, part of the history. Na inaweza ikatokea miaka mingine mingi sana, mjukuu wetu na mjukuu wake labda ndo yeah.
Kwa hiyo tusifanye makosa.
Tusifanye makosa.
Anything? So,
Pia watu wajue kwamba kupiga kura ni jambo la msingi. Unajua ukisema kwamba eti hutapiga kura kwa sababu labda unaona kwamba mtu fulani atashinda, ni sawa na kusema hauli kwa sababu utasikia njaa tena. Hiyo kitu kipo. Usipopiga kura unampigia, yani sio kwa upigi kura, ila unampigia kura yule kiongozi asiyefaa. Ndio maana yake ya msingi kwamba umeona kwamba yote yule aende.
I like that.
Ndio ambacho unakifanya, hamna kitu kama kutokupiga kura. Kuna kuchagua kiongozi anayefaa na kuna kuchagua kiongozi asiyefaa. Usipopiga ni sawa unampigia kura kiongozi asiyefaa.
Okay.
Talking of katiba, hata kama tutapiga kura, mimi nadhani hii kwa sababu imepokonywa mikononi mwetu, katiba itakuwepo kama iliyokuwepo. Kuna swala la constitution na constitutionalism. Tutapata constitution, lakini constitutionalism hakuna kwa sababu ushiriki wetu binafsi wa wananchi hatujashiriki. Kwa hiyo itakayokuja na iliyopita hatutaiheshimu. Mtaani wanasema katiba ipo ili ivunjwe, hatutaiheshimu. Wakenya wanaheshimu sana katiba yao kwa sababu wameshiriki 100% mpaka kufikia pale. Hawakuihodhi wanasiasa. Ushaona?
Wananchi.
Swala la pili, ombi kwa wanasiasa wakisimama kwenye majukwaa, hasa wa upinzani, Wanaweza sana kupointi matatizo, lakini sisi tunayajua kuliko wao. Watuinue tukapige kura. Haiwezekani uchaguzi wajiandikishe watu milioni 20 wapige watu milioni 8. Wanasiasa wana uwezo mkubwa sana, wanakusanya watu wengi Arusha, Kasulu, Kibondo, Tabora, wanakusanya watu wengi, wawaambie wakapige kura, inatosha. Hawa watu ambao hawakupiga kura ni watu wao.
Watu wasiishie kwenye ahadi tu.
Wasiishie kwenye ahadi.
Mimi labda nikumbushie swala moja ambalo nimekuwa nikilinadi kwa muda mrefu, Baraza Huru la Kitaifa la Vijana. Ukiangalia hata kwenye social media tunazungumza, lakini asilimia kubwa ya watu ambao kwenye social media ni vijana. Lakini hatujapata sehemu ambayo tuna uwezo wa kupeleka hizi tunazungumza kama sio nisemeje vague, kila mtu anazungumza kivyake, lakini hatuna institution ambayo imejikita kuwasilisha maoni ya vijana na wananchi ambao ni wengi ambayo wangependa yapelekwe mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeliliwa kwa muda mrefu toka enzi za Nchimbi akiwa bado kijana, amekuwa akilia Baraza Huru la Vijana. Mpaka sasa hivi bado tunalia Baraza Huru la Vijana. Tumepata sasa hivi Baraza la Afrika Mashariki, lakini sisi kama nchi bado hatuna Baraza Huru la Vijana. Kwa nafikiri kati kiongozi mpya anakuja na tunaendelea kupiga kelele kwenye social media, ambao tusichoke, tuendelee kupiga kelele, lakini tukumbuke kuna kitu ambacho ni muhimu sana ambacho tunakihitaji kama Baraza Huru la Vijana.
Okay, sikia. Mimi nafikiri tumemaliza. Napenda kuwashukuru hao pamoja naye ambao walikuwa wanaangalia. Hii ni Bob, unanizibia camera man, sit down.
Awilo nini?
Huu ni mwanzo tu wa vitu vizuri ambavyo tungependa kufanya. Kikubwa ambacho wamesema, usidharau haki yako, au sio? Na kwa wanasiasa especially wa vyama vya upinzani, hauna haja kutuelezea matatizo ambayo chama cha tawala kinafanya wakati sisi tunajua pengine kuliko wewe. Hii ni chovya chovya fulani hivi, mambo mengine yatafuata baadaye. Asante kwa kuangalia. Hivi unasema Happy New Year ama? Happy New Year in March. Anyways, asante. Unaziba kamera na kudanganya dada.
Aliwahi kuwa shemeji yangu na wanasema ushemeji haufi.
There was no way yani you would think kwamba
itafika siku nitatoboa kimataifa na Bongo.
Mimi ulinitia hofu.
Labda uliona labda tukigombana tutagombana miaka 100.
Nitake baraza ambalo liko huru, halina mtazamo wa kisiasa.
Hatuna training opportunities.